Katika kipindi ambacho Harmonize mbingu zimefunguka kwa upande wake, watoto wa mjini wanasema tobo limeonekana, ni mwaka 2023. Ni mwaka ambao kiukweli si rahisi kwa upande wake kuusahau, na ni mwaka ambao ameandika historia nyingi kubwa ambazo haziwezi kusahaulika. Ingawa tunasema katika maisha kila mara, kila nyakati, kila wakati, popote unapokuwa huwa unatengeneza alama na kuacha alama, lakini safari hii yawezekana ikawa ni alama ya kudumu na ambayo inaweza ikawa na msaada na faida kubwa sana kwake na wafuasi wake wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanamfuatilia. Hapoi haboi kama Jembe ni Jembe alivyosema. Leo tena bana ametambulika rasmi kama moja kati ya wasanii ambao ni wa kimataifa zaidi mara baada ya kushare picha tofauti tofauti ambazo zinamuonyesha kabisa kwamba huu ni wakati wake. Ameonekana akiwa ndani ya Nigeria ambako ameondoka tangu wiki iliyopita. Of course alizungumza kwamba ataingia Nigeria, lakini wiki hii akawa ameingia huko kwa kazi maalum. Ameonekana maeneo tofauti tofauti akishuti, na leo ameonekana na msanii maarufu huko ambaye naye ana ugonjwa kama wa kwake, wa wanawake wenye maumbo makubwa kama Harmonize tu. Sasa hawa wagonjwa wawili wamekutana. Anaitwa Ruger wa Nigeria, wameonekana location wakiwa wana shoot, lakini pia ameshare picha na videos tofauti tofauti, nyingine kama ni jukwaa linaandaliwa hivi. So hii ni wazi kabisa kwamba mwamba ulimwengu wa kimataifa umefunguka zaidi. Hapa kwenye caption alichokiandika baada ya kushare picha hizo na videos akasema ready for this summer, kwa maana ya kwamba yeye yuko tayari kwa ajili ya summer kwa sasa. Na baada ya hapo akashare hizo pictures ambazo ipo na Ruger, lakini nyingine akashare video managers wake wakiangalia eneo ambalo wana shoot, kwa maana ya Jembe ni Jembe yupo huko, lakini pia yupo Chopa, wako sehemu moja Nigeria. Na baada ya hapo kumekuwa na comments nyingi sana, akiwemo Jembe ni Jembe mwenyewe na Konde Gang wao wenyewe kwenye wakasema it's about time Tembo. Jonijo akaweka alama ya appreciation kwamba naye anakubali kile ambacho kimefanyika ambacho anakifanya bwana Harmonize. Jembe ni Jembe akasema hatupoi hatuboi, na hii ni moja kati ya comment ambayo watu wengi wameifurahia kutokana na kwamba Jembe ni Jembe amekuwa ni miongoni mwa mabosi ambao anaishi vema na jamaa na wanaishi kifamilia zaidi. Platform kaonyesha uhalisia ya mwenyewe. DJ7 yeye akaweka alama ya muziki alafu na muda, kwa maana ya kwamba it's music time. Akaja Ruger mwenyewe, Ruger akaja akaandika I'm single. Sasa hapa yawezekana ikawa inaandaliwa ile remix ya Single Again, kwa sababu ameonekana akishuti na wasanii tofauti tofauti. Jana alionekana akiwa na Skiibii pamoja na Young Scares na wale walikuwa location vile vile. So hapa kaandika I am single, na huku Harmonize kwenye caption alimtag Ruger kwamba ni single boy mwenzie. DJ Neptune, mmoja kati ya Wanigeria ambao wana influence kubwa sana katika muziki wa Nigeria na Afrika kwa ujumla, yeye mwenyewe pia akadondoka akasema my people, kwamba hawa ni watu wangu. Watu kibao walioko Nigeria wameonyesha love na kuonyesha na muunga mkono. Sasa mara nyingi tumekuwa tukizungumza kwamba jamaa imekuwa ni muda wake kwa sasa na ni nyakati ambazo kikweli hatuwezi tukazirejesha nyuma. Kwa mfano kuna moja ya comment hapa nimependa, sema mwanangu sana Konde Boy, mbona mjini pamepoa sana, umekuwa mpole bro, au mganga wako hujamnunulia sabufa? Lakini nikiona picha na videos kama hizi ndo ninachoona na kuja kuelewa kwamba ni kwa nini umekaa kimya, endelea kuwaumiza moyo. Huyu mwingine akasema I say hapa ni muda wa kuwaua kabisa. Anasema acha waendelee kutafutana hani hani, huku sisi tunaachia magoma. So it means ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamevipokea vyema kabisa. Ukipita kwenye ukurasa wa Harmonize tangu ameingia Nigeria, the things ambazo huwa anazifanya si kuzurura, hapana. Kwa mfano kuna siku aliingia usiku alisema stepping out in the club, kwa maana alikuwa na special appearance, lakini pia aliperform huko. Mudi Mnyama alikuwa naye kama mlinzi na akasema watu wabaya, na hii ni kipindi ambacho Bwana Harmonize anafanya vizuri na nyimbo tofauti tofauti. Saizi inayozungumzwa zaidi ni Miss Bantu ambayo ilitoka tangu mwaka jana kwenye album yake ya Made for Us, lakini haikufanyiwa video. Amefanya na Queen wa Danso kutoka Jamaica anaitwa Spice, na ndo video ambayo inafanya vizuri kabisa kwa sasa, inaendelea kumtambulisha Harmonize na kumtangaza kimataifa. Hapo bado watu wanasubiri remix ya Single Again ambayo hii nadhani ni matarajio ya watu wengi sana, kwa sababu ni mastaa kibao waliomba ama walionyesha interest ya kutia sauti zao ndani ya video hiyo, I mean ndani ya nyimbo hiyo katika remix kwa maana hiyo. So ni wazi kabisa ikawa ni miongoni mwa kazi zinazosubiriwa kwa hamu zaidi na mashabiki tofauti tofauti. Ni kwa upande wangu ukiniuliza, miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa na mwaka bora kabisa kuwahi kutokea nchini Tanzania, basi nitakwambia ni Harmonize. Amekuwa na mwaka ambao kiukweli si wa kusahau, na ndio maana kama nilivyokueleza nyimbo ya Single Again ni nyimbo ambayo ameipin kabisa kwenye ukurasa wake hapo Bwana Harmonize. Ni nyimbo ambayo utaikuta juu kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram. So ni wazi na yeye mwenyewe anathibitisha kwa vitendo kwamba hii ni miongoni mwa nyimbo ambayo imefungua milango yake mingi sana, lakini pia ni nyimbo ambayo imembadilisha Harmonize kwa kiwango kikubwa. Tangu ametoka kwenye show ya Marekani, of course amekuwa si mtu wa maneno maneno tena, amekuwa ni mtu wa kazi, kijana anapiga kazi mwanzo mwisho. Inafikia hatua mpaka peji za udaku kama nilivyokueleza hapo, na kusoma baadhi ya comment zinatamani kumsikia Harmonize kwa sababu amepoa. Sasa kuna maswali mengi ambayo watu wengi wanajiuliza kwamba je, ni maandalizi ya album anayafanya au ni mwendelezo wa kazi zake ambazo alisema kipindi hiki anaweza akaachia album mbili. Kiukweli katika kipindi ambacho Harmonize anatuchanganya wengi ni hiki kipindi ambacho amenyamaza. Yani kazi zake zimekuwa zikizungumza zaidi kuliko yeye. Zamani ilikuwa Insta story ya Harmonize haikauki, na hapo nakaa hivi kakuchapa li story hili hapo, amekaa kizembe amekuchapa hii, lakini he's not anymore katika hizo tabia. Saa hizi ni miongoni mwa watu ambao wamededicate muda wao mwingi sana katika kufanya kazi na amekuwa akisafiri sana. Kwa rekodi tu za haraka haraka ndani ya muda huu mfupi, ki-international, yani kimataifa zaidi, Harmonize amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana katika mwaka huu, kwa sababu ameenda Marekani kafanya show nyingi za faida na si za kizembe wala si za hasara, lakini pia ameenda kule I mean baada ya kutoka Marekani, yes, akaenda South Africa ambako nako ameonekana akiwa studio akirekodi. Watu bado hawajajua alimfuata nani. Ehe, umeona anatakiwa aende Canada na alitangaza show zake za Canada, lakini bado baada ya kutoka Canada ana show ya Sierra Leone, ana show Nigeria ambako pia aliweka wazi kwamba ataenda kuperform huko, na ana show Tanzania ambako alisema itakuwa katika miji miwili, alitaja Mwanza, bado alitaja Dar es Salaam. Australia walimpa heshima kubwa kama moja ya show zake za kimataifa. So internationally mwamba amepenya. Nigeria tumeona wameanza kumkubali muda mrefu. Burna Boy ni mshikaji wake, ni rafiki yake, wanashare baadhi ya vitu. Lakini ukija kwa Davido mwenyewe alikwambia yeye na mke wake, yani yeye pamoja na familia yake wanaipenda nyimbo yake hiyo ya Single Again. Lakini pia ukija kwa Rude Boy, pacha yake ambaye anaitwa Peter, yeye mwenyewe pia ameonyesha ni kwa namna gani anavutiwa na ile kazi ya bwana Harmonize ya bwana Harmonize ambayo ni of course ni Single Again. Vile vile mwenyewe ameonekana akiwa anacheza na akifurahia zaidi. So kila lenye heri kwake. Tuna mambo mengi ya kumzungumzia, lakini kwa leo tunampa pongezi ya kupenya zaidi kimataifa na kuonekana si mtu saizi wa kushinda zaidi Bongo, na nadhani kwa kuanzia mwezi wa 4 mwishoni, mwezi wa 5 sana sana, wa 6, wa 7 na wa 8, ana muda mdogo ama muda mchache zaidi aliyokaa Tanzania kuliko nchi zingine. Una jambo gani la kuongeza? Acha kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.